Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Naomba ujihusishe na ibada, nikiwa na maana ufungue Biblia yako sasa, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 18. Ndio mstari utakaotuongoza hapo kwenye hizo kanuni 7. Andiko utakaloingia nalo ndilo hilo. Lakini Sauli akazidi kutisha, akazidi kutisha na kuwaza kuwaua. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini. Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa yakupasayo kutenda. Na watu wale waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Pigia mstari hapo. Macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu aoni, ali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemuona mtu jina lake Anania, akaingia na kumwekea mikono juu yake. Sema, kumwekea mikono juu yake. Kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu, kwa kuwa watu wengi Kwa watu wengi mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono, akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena. Na jioni ya leo upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula, akapata nguvu. Inua mikono yako juu. Mfalme Mungu mwenye nguvu, wako watu ambao wana macho lakini hawaoni, wana miguu lakini hawatembei, wana masikio lakini hawasikii. Baba, uiangalie jioni ya leo mfalme, kuna mlango ulifungwa. Bwana Yesu, naomba ukaufungue. Wale waliofunikwa macho yao, waliofunikwa mikono yao, waliofunikwa biashara zao, waliofunikwa uchumi wao, leo wapate kuona tena. Kila aliyewekewa magamba ya kichawi na kiganga leo yadondoke na uwekwe huru katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu aseme amen. Makofi kwa Yesu. Tunapoongelea maono, Bwana anasema waziwazi kwa habari ya maisha yetu na habari ya kusonga mbele. Kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza, somo letu linaeleweka. Tunaangalia maono na mbeba maono katika maeneo mbalimbali ili Mungu apate kumpandisha ngazi. Mahali hapa tuliposoma tunamuona Sauli. Sauli huyu wakati anaendelea na maisha yake akakutana na Bwana Yesu. Bwana Yesu huyu anamgeuza mtu huyu Sauli wa Tarso apate kuwa mtu mwingine. Anamgeuza huyu Sauli wa Tarso apate kuelekea kwenye maisha mengine. Na jioni ya leo Bwana ayageuze maisha yako upate kuwa mtu mwingine. Biblia inasema Sauli alikuwa ni muuaji. Maana yake alikuwa na sifa mbaya. Lakini Bwana mahali hapa anakutana naye njiani, kwenye njia aliyokuwa anaiendea kwenda Dameski.
Bwana akaibadilisha njia ya Sauli. Na mwezi wa 12 Bwana aibadilishe njia yako, isiwe njia ya hasara, iwe njia ya faida. Tunapofunga na kuomba kwa ajili ya kufungua malango ya kila mwezi, maombi haya lengo lake ni kutufungulia sisi na watoto wetu na mali zetu njia iliyonyooka. Ezra 8:21 hadi 23. Sauli anaondolewa kwenye njia aliyokuwa anaiendewa, anapelekwa kwenye njia nyoofu. Na jioni ya leo Bwana akupeleke kwenye njia nyoofu. Haleluya. Sema amen kwa Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa mahali hapa tunamuona mtu wa Mungu huyu. Kwa mahali hapa Bwana anaigeuza njia ya Sauli, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaomba ili Bwana haondoe mabaya juu ya taifa la Israeli, haondoe mabaya juu ya kanisa, haondoe mabaya juu ya watu wa Mungu. Na jioni ya leo tuko mahali hapa, mabaya lazima yaondoke ndani ya kanisa, lazima yaondoke ndani ya taifa, lazima yaondoke ndani ya mtu wa Mungu. Ndiyo maana ya maombi haya, ni maombi ya kuondoa mabaya. Andika, maombi haya ni maombi ya kuondoa mabaya. Kwa hapa Biblia inasema kukatokea dhiki na adha katika Yerusalemu. Wanaoteswa hapa ni watu wa Mungu. Wanaoumia hapa ni watu wa Mungu. Wanaouawa hapa ni watu wa Mungu. Kanisa likamwomba Bwana ageuze mauaji yasiendelee, ndipo muuaji mwenyewe akaokolewa. Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Bwana anasema ukiomba mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayatapata watoto wako, mabaya hayatapata biashara yako na kazi zako, mabaya hayatakupata ukiomba. Kanisa la Bwana linapitia mabaya. Walipoomba Bwana akashuka, akashughulika na mtu aliyekuwa analeta mabaya, akageuzwa, akaondolewa kwenye njia ya mabaya, akapelekwa kwenye njia nyoofu. Na jioni ya leo Bwana akuondolee mabaya yaende kuwa mema kwa jina lako, kwa ajili yako na watoto wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Si kwamba Sauli aliokolewa tu. Kuna watu walilia usiku na mchana, wakasema huyu mtu anatisha, huyu mtu anatutesa, huyu mtu anatuua. Bwana, nyosha mkono wako, okoa. Wewe uliye na maono, lazima uombee maono yako yasipatwe na wabaya. Uombee maono yako yasipite kwenye mikono ya watu wabaya. Sema amen. Mahali hapa tunamuona Sauli wa Tarso. Wakati anakwenda Dameski, Bwana akutana naye njiani, anamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Mbona unaniuzi? Mbona unaniuzi? Watu aliokuwa nao walisikia sauti, lakini hawakuona anayeongea. Sauli akaanguka chini. Yesu alipomwambia ni mimi Yesu.
Na jioni ya leo mateso uliyoyabeba yanakwenda kuanguka chini. Umaskini uliobeba unakwenda kuanguka chini. Ufukara ulioubeba unakwenda kuanguka chini. Magonjwa uliyobeba lazima yaanguke chini. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Sauli alibeba mamizigo yale ambayo anakwenda nayo Dameski. Inawezekana hata wewe ulikotoka huko umebebeshwa mizigo na wachawi, umebebeshwa mizigo ya ukoo wako. Leo hiyo mizigo lazima idondoke chini kwa jina la Yesu. Sauli akadondoka chini. Biblia inasema wakati anainuka, haleluya, anajaribu kuangalia mamizigo yake haoni kitu. Anajaribu kuangalia huko na huko, haioni njia. Na jioni ya leo Bwana anakwenda kuibadilisha njia yako. Ulikuwa unakwenda upotevuni, leo unakwenda uzimani. Ulikuwa unakwenda kwenye mitego ya wachawi, leo unakwenda kwenye mtego wa baraka. Anayeamini leo Bwana ambadilishie njia, anasema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Njia. Watu wakamshika mkono. Bwana akamwambia Sauli, simama uende zako. Sio katika njia nyingine, bali katika njia iitwayo nyofu. Ingia mjini, yako mambo nitakayokuambia ya kupasayo kuyafanya. Tunapotaka kupandishwa ngazi, maono yetu, maisha yetu ili yapandishwe ngazi, kuna mambo lazima tuyafanye kwenye njia nyofu. Bwana akamwambia ndugu Anania, kuna mtu anakuja, mpandishe ngazi kwa kumwekea mikono. Mpandishe ngazi kwa kumwekea mikono. Sauli anapelekwa kwa Anania ili amwekee mikono. Akamwambia, ukimwekea mikono huyu Sauli atapata kuona tena. Na jioni ya leo tunakwenda kuweka mikono, unakwenda kuona tena. Biashara yako utaiona tena. Upako wako utauona tena. Elimu yako utaiona tena. Heshima yako utaiona tena. Cheo chako utakiona tena. Anayeamini aseme amina kwa jina Yesu, pata kuona tena. Mwambie jirani yako, leo nataka kuona tena. Ili upate kuona tena, jambo la kwanza, kanuni ya kwanza, mtoe Isaka wako mbele za Mungu kwa njia ya sadaka. Unataka uone tena baraka mwaka 2022, mtoe Isaka wako. Mwanzo 22 mstari wa 18. Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kumpeleka Isaka pale kwenye mlima Moria, akamwambia, katika uzao wako mataifa yote duniani watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Wara ambao tunafahamu, ukisoma Mwanzo sura 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 18, unaona Ibrahim, Mungu baada ya kumpa mtoto anaitwa Isaka aliyemsubiri miaka 25. Bwana akamwambia Ibrahimu, mtwae Isaka. Kwa hapa tunaiona nguvu ya kumiliki na kutawala dunia yote ilifichwa ndani ya Isaka. Bwana anamwambia Ibrahimu, toa sadaka, muweke Isaka wako madhabahuni.
Weka sadaka yako ya kuingia mwezi wa 12 madhabahuni. Weka sadaka yako kwa ajili ya kufungua malango ya mwaka 2022 madhabahuni. Anaambiwa nenda katika njia nyofu yako yapasayo kufanya, utaambiwa. Mahali hapa tunajifunza Ibrahim alipokwisha muweka Isaka madhabahuni, Bwana akamwambia, mwanangu, dunia yote, dunia yote watu watajibarikia katika wewe. Na jioni ya leo pokea baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14 Wagalatia. Anasema Kristo alituokoa toka nguvu za giza, kwa kuwa yeye alifanywa laana kwa ajili yetu, hili baraka ya mataifa, hili baraka ya Ibrahimu, hili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kurasa wa 29 kwenye kitabu Kanuni ya Pili. Kanuni ya pili nasema jenga ngazi kwa kutoa sadaka nyingi tena za thamani mbele za Bwana, kwa kuwa aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Anaambiwa nenda mjini, utaambiwa ya kupasayo kufanya. Tunapokwenda mwisho wa mwaka, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema kwa habari za Kornelio, yeye ni mtu anayemcha Mungu. Ili Bwana hampandishe ngazi ya kiuchumi, hampandishe ngazi ya kibiashara, hampandishe ngazi ya kifedha, hampandishe ngazi ya kimaisha, ilibidi na yeye awe mtoa sadaka. Bwana akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kufanyika ukumbusho. Tunapokwenda mwezi wa 12, lazima huu mwezi tufungue malango yake kwa maombi. Ndio maana tumefunga jana na leo tunaendelea na maombi, tumefunga, tunakwenda kesho siku ya tatu. Lakini ninavyoongea hapa, wako waumini wa hapa wanakula saizi. Ibada za namna hii sio za kukosa. Ni ibada ambazo zinakufungulia malango. Sio kila mtu Mungu anamtumia malaika. Kornelio hapa anatumiwa malaika, na we Bwana akutumie malaika. Kwenye biashara yako waje malaika, kwenye ndoa zako waje malaika, kwenye ofisi yako waje malaika, kwenye elimu za watoto wako waende malaika. Popote ulipo waje malaika. Anayeamini aseme amina. Wakati wengine wanatumiwa mizimu na majini, wewe waje malaika wa Bwana. Lakini malaika wa Mungu hawatumi kwa mtu tu. Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mama, baba, bidii yako kila mwezi iko wapi? Tunataka tumiliki uchumi wa nchi hii. Hatuwezi kuumiliki kwa maneno, lazima kwanza tuumiliki kiroho. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13, andika. Ezekieli anasema Roho wa Bwana akaniinua akanipeleka mpaka kwenye lango la mji wa Yerusalemu. Nasi hapa tuna lango la mji wetu. Kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji kina lango lake. Na wewe Bwana leo akuinue katika roho, hakupeleke kwenye lango la mji wako, lango la mji wako, lango la familia yako, lango la elimu yako. Bwana akupeleke pale kwenye lango la mji, kuna kazi ya kufanya kwenye lango.
Akaenda kwenye lango la mji, lakini anasema kwenye lango la mji aliwakuta watu 25, watu 25 wanaoroga, watu 25 wanaonuizia maovu, watu 25 wanaotunga maovu na ila. Mmoja wao, kiongozi wao anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Wako mlangoni, wanamwambia kila anayeingia kwenye mlango, unaingia kwenye mji huu, huu mji unakwenda kuwa sufuria kwako na wewe unaenda kuwa nyama, maana yake ukapikike. Ndio maana tunaomba kabla ya tarehe 1 mwezi wa 12, ili mwezi wa 12 usiwe sufuria kwetu wala sisi tusiwe nyama, bali uwe ni mwezi wa baraka. Tunaomba kabla tujaingia Januari, tunakamata mwaka wa miaka. Kama nilivyosema kwamba tarehe 9 Desemba tutakuwa na ibada. Ule ni usiku wa kukumbukwa tulikopata uhuru mahali hapa. Tufungue mlango wetu wa nchi yetu kwa njia ya maombi. Soma Kutoka sura 12 mstari wa 42. Bwana anamwambia Musa, usiku wa leo mnakotoka Misri ni usiku wa kukumbukwa. Siku ambayo mnaachana na utumwa, siku ambayo mnaachana kutumikishwa, siku ambayo mnaachana kulimia mashamba ya watu, siku ambayo mnaacha kutoka kushikiliwa na watu wa mataifa. Hii kalenda ya tarehe 1 mwezi wa kwanza kwamba ndiyo mwanzo wa mwaka, hiyo ni kalenda ya Kirumi. Ukienda China wana mwaka wao. Ukienda Japani wana mwaka wao. Hali kadhalika na sisi kama nchi tuna mwaka wetu. Mwaka wetu unaanza tarehe 9 Desemba. Ndio siku miungu ya Waingereza, ndio siku miungu ya Waarabu, ndio siku miungu ya Wareno ilipoanguka, Mtanganyika akawekwa huru. Usipoiombea siku hii unaweza ukawa muhuru lakini unatumikishwa. Kwamba bila Mwingereza, bila Mreno, bila mzungu, bila Mwarabu, wewe hauli wala haunywi wala huna thamani na vitu vyako ulivyo navyo, kwa sababu unatawaliwa kiroho. Lazima mapinduzi katika ulimwengu wa roho yafanyike. Mpe Bwana makofi kama unanielewa. Huwezi ukakamata malango ya nchi kwa kusubiri tarehe 1 ndio hiyo siku yako ya kwanza. No. Siku gani tulipata uhuru? Na tulipata uhuru kwa njia gani? Ni misingi gani iliwekwa ili na sisi tusimame kwenye misingi mingine ya kiroho kuhakikisha kwamba taifa la watu hawa lisiendelee kuwa maskini na kushikiliwa na miungu. Kwenye lango la mji wanaonekana kina Pelatia, wanaonekana kina Pelatia, wanaroga. Wanasema kila anayeingia asiwe na mafanikio. Kuna watu mahali hapa mafanikio yetu yameshikiliwa. Kuna watu hapa mafanikio yetu yameshikiliwa. Tupo ndani ya nchi lakini hatuna mafanikio. Bwana aondoe magamba. Bwana akuondolee magamba yaliyofunika uchumi wako upate kuona tena. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Bwana akamwambia nabii Yeremia, tabiri, ongea. Namba 3, lazima kujenga ngazi ya kupandisha kutoka katika miliki za ukoo na familia ulikozaliwa. Bwana anamwambia nabii, tabiri, ongea, geuza maneno. Na jioni ya leo tunageuza maneno. Sina wasiwasi, nasema jioni ya leo tunageuza maneno. Yatageuka ukiamini tu. Ibada maana yake unasema na Mungu. Ezekieli akasimama akasema, nami natabiri juu ya mji huu Hautakuwa sufuria na wala watu wako hawatakuwa nyama. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mwenye hekima, alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Mama yake akamuita Yabesi, akasema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Bwana Mungu wa Israeli, akamwambia Mungu, lau Bwana, naomba ungenibariki kweli kweli, na uzidishe uzi yangu, na mkono wako uwe pamoja nami, nami unilinde na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu Yabesi anaomba, anamwambia Bwana, niondoe kwenye hali niliyonayo, hali ya huzuni, hali ya umaskini, hali ya ufukara, hali ya dhiki. Anamwambia Mungu, niondoe. Jioni ya leo kanisa, piga kelele, umwambie Bwana, niondoe kwenye hali hii ya kutokuwa na maendeleo. Una magonjwa, yakatae magonjwa. Una huzuni, kataa huzuni. Maono yako yamekufa, mwambie Bwana, niondoe kwenye hali ya kufa kufa na kuzama poza, nisonge mbele. Yabesi aliomba. Tunapouendea mwaka mwingine, Bwana anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Haujaenda kijijini kwako, anza na maombi. Haujaenda likizo, anza na maombi. 9 Desemba iwe ni 9 Desemba yako ya Mungu kusimama na wewe. Umalize mwaka na Bwana, uanze mwaka na Bwana. Yabesi akubali kuendelea na hiyo. Na Biblia inasema wakati tunaongelea habari ya kupanda ngazi, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 12, anasema Mungu anatajirisha na Mungu anafukarisha. Chagua kutajirishwa ama kufukarishwa. Anasema Mungu anainua mpaka juu na Mungu anashusha mpaka kuzimu. Chagua kuinuliwa mpaka juu ama kushushwa mpaka kuzimu. Uchaguzi ni wako. Ukiendekeza tabia za kutokuomba, wafa. Wewe ni mbeba maono, una picha kubwa ya mbele, omba Mungu akusaidie. Nasema omba Mungu akusaidie. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Kuna watu hapa wanamsubiri mchungaji Katunzi aweke mikono, lakini ukimwambia yeye omba, haombi chochote. Huo ni udanganyifu. Bwana anasema uniombe nami nitakupa mataifa, nitakupa falme kuwa miliki yako. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Haja yako ni nini? Haja ya moyo wako ni nini? Haja ya familia yako ni nini? Haja ya ndoa yako ni nini? Bwana aiangalie maisha yako na kuyategemeza. Ukiamini utamuona Mungu. Yabesi alipoomba akamwambia Mungu, naomba unibariki. Na mimi leo naomba Mungu anibariki. Na wewe leo mwambie Mungu, naomba unibariki. Sema naomba Mungu nibariki. Inua mikono yako sema, Bwana, naomba unibariki. Ubarikie maisha yangu, ubarikie miliki zangu, unizidishe nami nizidi, niwe tajiri, niwe na heshima kuliko ndugu zangu wote.
Makofi ya shangwe na vigelegele. Ukiomba Mithali 8:21-23, Bwana anasema yeye anatembea katika njia ya haki. Wenye haki lazima amuite Bwana mwenye haki. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, niwarithishe mali wale wanipendao. Bwana akurithishe mali. Umaskini uliotembea nao, dhiki uliyotembea nayo, magonjwa uliyotembea nayo, mahangaiko uliyotembea nayo, sasa basi, hata kama ulirogwa, Hesabu 23:23, Bwana anasema hapana uganga tena, hapana uchawi tena kuwa juu yako na juu ya watoto wako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Sema hapana uganga. Sema hapana uganga. Sema hapana uchawi. Sema hapana uganga. Sema ee Yesu, nakataa uganga uliofanywa juu yangu, uliofanywa kwenye biashara yangu, uliofanywa kwenye jina langu. Leo hapana uganga, hapana uchawi. Kwa jina la Yesu, we uchawi toka. Makofi ya shangwe. Makofi ya shangwe. Mungu anaangalia toka mbinguni. Ongeza makofi, Bwana anaangalia makofi yako. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana kwa matari, kwa vinubi, kwa makofi, kwa vigeregere. Mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana asifiwe sana. Kwa maombi haya tunayaomba yanakwenda kutuondolea hali ya kuzaa kufa kufa na mapooza kwenye maisha yetu. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22. Andika. Watu wa mjini wakamwendea nabii Elisha, wakamwambia, Bwana, hapa tukaapo ni pazuri Dar es Salaam, hapa tukaapo Mwanza, hapa tukaapo Dodoma, hapa tukaapo Songea, hapa tukaapo Kagera, hapa tukaapo Musoma, ni pazuri kweli. Watu wengine wanalima wanapata, lakini wewe hupati. Wengine wanafuga, wengine wanafanya kazi wanaendelea, wewe uko vile vile. Wakaenda kwa mtu wa Mungu awaombee. Nchi yao watu wa Jeriko ilikuwa inazaa mapooza. Wakilima hawapati chochote, wakilima hawapati chochote, wakifuga hawapati chochote. Kila walichokifanya kilikufa. Lakini kwa maombi ya mtu wa Mungu Elisha, akatamka juu ya Yeriko, akaiambia, tangu leo umekuponya chemichemi yako na ardhi yako, hakutatoka kufa kufa wala kuzaa mapoza. Na jioni ya leo natabiri juu yako, hakutatoka kufa kufa. Mwaka 2022 uwe ni mwaka wako wa kunawiri na kustawi, mwaka wako wa ongezeko, mwaka wako wa kutawala, mwaka wako wa ushindi, mwaka wako wa kicheko, mwaka wako wa afya njema. Anayeamini aseme amina na apokee kwa jina la Yesu. Lakini ukiendelea na tabia yako ya kujikunyata kama mtu aliyekufa, wafa kweli kweli. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ili uinuke na maono yako yainuke. Bwana anasema inua macho yako na utazame mbele, toka hapo ulipo uone. Tangu uokoke una miaka mingapi?
Lazima leo tuiambie malango ya nchi, lazima leo tuiambie malango ya bahari, lazima leo tuiambie malango ya nchi kavu yaachie mali zetu. Ayubu 20:15. Amemeza mali. Haleluya. Yeye aliyemeza mali, yeye aliyemeza huduma, yeye aliyemeza ustawi, yeye aliyemeza jina lako, leo tunamwambia litapike, na lazima utapikwe. Unapolala usiku kaona unalishwa, maana yako unamezwa wewe. Unalishwa nyama za wafu, maana yako umekufa lakini unaishi. Ndio maana yake. Kuna watu hapa tutaomba wana majini maiti. Anatembea lakini ni maiti maiti. Kibiashara maiti, kindoa maiti, kielimu maiti. Leo huyo maiti lazima awekwe chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hutatembea na roho ya maiti. Asiyepiga makofi hongera, anayepiga makofi ubarikiwe. Vigeregere wenye vigeregere. Maombi haya tunayaomba, hatupotezi muda, tunalenga shabaha. Mika 5:12. Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Kuna watu hapa mikono haikamatagi hela. Tangu Januari mpaka saizi una akiba na hakuna ulichokifanya. Unapata mshahara unaingia kwenye mifuko iliyotoboka, mara magonjwa, mara madeni, mara si matatizo gani, ili mradi una kahela kaishi. Leo waliotoboa mifuko yako wanakwenda kutobolewa wao. Hagai 1:6 anasema tafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnavaa mavazi hakuna anayesikia joto, mnapata mshahara mnatia kwenye mfuko iliyotoboka. Kwa nini? Anawaambia ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika, wakati kila mmoja wenu anakimbilia kwenye nyumba yake. Mungu alitupa agizo watu wetu hapa kwamba ndani ya miezi mitatu watu wajenge kuta za jengo hili. Wakapatikana watu 50 tena wajenge floor, waweke sakafu mahali hapa. Kazi hizo zote zinakwenda kumpandisha mtu ngazi yeye anayeelewa. Lakini inawezekana kuna adui anapambana na nia njema, anapambana na kusudi la Mungu, kama akina Sauli walipambana na kusudi la Injili, Bwana akawapiga mieleka. Na jioni ya leo wanaotuzuilia tutawachapa mieleka, hawatatuona tena. Tunawapiga upofu, hawatatuona tena. Wachawi wanaona biashara zetu, wanaona ndoa zetu, wanaona elimu zetu, nasema hawataziona tena, kwa sababu leo wachawi wanaokuona hawatakuona tena. Anayeamini aseme amina. Sauli alijifanya mbabe, karambwa mieleka. Ananyanyuka na mapingupingu yake, ananyanyuka na mamishare yake, ananyanyuka na vibarua vyake, anashangaa haoni anakokwenda. Nataka nikwambie, waliochezea duka lako hawataliona tena, waliochezea biashara yako hawataiona tena, waliochezea ndoa yako hawataiona tena, waliochezea elimu yako, elimu ya watu wako hawataiona tena. Watakuwa vipofu kiroho, watakuwa vipofu kiroho. Nasema watakuwa vipofu kiroho. Hawataiona fedha yako, hawataiona fedha yako, hawataiona fedha yako, hawataiona. Kuna watu hapa mmefanywa vipofu, wao wanaona. Hauoni chochote kwenye maisha yako.
Nataka nikuambie kwamba wao leo tunageuza, wanakwenda kuwa vipofu, wewe unakwenda kuona. Kila mlango wa faida ukauone leo, kila mlango wa biashara uwe ni mlango wako. Ona fursa, ona baraka, ona ustawi, ona neema juu ya neema inakuja juu yako. Bwana akuachilie na akupe. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu. Inua mikono yako, sema e Yesu, naomba nione, nione faida, nione biashara, nione utajiri, nione heshima, nione kibali, nione ustawi, nione nikiinuliwa, nikiinuliwa. Nataka nione Bwana nikiinuliwa, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, upako kwa upako, utajiri kwa utajiri, heshima kwa heshima. Leo niinue. Makofi. Bwana hamuinui mwenye dhambi. Mithali 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Unataka Mungu akuinue, tubia dhambi zako na ukaziache. Hapo amini inapungua. Kuna watu wanataka inuliwe huku anakunywa kabia, no. Unataka uinuliwe huku unaramba ugoro, no. Unataka uinuliwe huku unapiga fegi, no. Unataka uinuliwe huku unasengenya, no. Mithali 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatainuliwa. Kuna watu mnakwenda kwenye huduma za maombezi, kwenye ibada za maombezi kama kwa waganga wa kienyeji. Kimwambia mtu kuokoka anakataa. Usije huku, nenda huko. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Tafuta kwanza ufalme. Ukimkataa Yesu huwezi ukala vya Yesu, utakula vya shetani. Wewe unaiba, unakaba, unavuta bangi, unataka uombeke mikono, uwe nani? Teja. Sauli anakutana na Yesu. Yesu anamwambia, kwa nini unaniuzi? Na wewe kwa nini unamuuzi Bwana? Unapoelekea mwisho wa mwaka, maliza na Bwana. Usiingie mwaka mwingine bila wokovu. Kuna watu wanasaka upako kuliko hata hela. Kila ibada yumo, kila ibada yumo, ibada ya maji yumo, ibada ya mafuta yumo, ibada ya kukanyaga nini, ibada ya kukaliwa kichwani yumo. Yaani yeye ana Mungu wake. Yesu anajitambulisha. Anamwambia Sauli, mimi ni Yesu. Nenda, kuna mtu unamtuma kwako anaitwa Anania, atakuwekea mikono. Lazima mtu wa Mungu uwe na imani katika Mungu. Sio kila Mungu ni Mungu. Kuna mingine ni miungu ya watu. Biblia inasema injili hii itahubiriwa hata kwa ila, hata kwa fitina. Leo tuna kanisa ambalo linabembeleza watu. Yesu anasema shoka limeshawekwa kwenye tawi tayari kukata. Mimi nakwambia ukatwi, unakatwa kwa sababu una dhambi. Hatuwezi kuwa double standard. Tunasali huku tuna dhambi, tunasali huku tunaiba, tunasali huku tunazini. Lazima tufike sehemu tubadilike. Mwambie jirani yako badilika kwa sauti kuu.
Kwa sauti kuu. Kwa sauti kuu. Ongeza, badilika, Yesu anarudi. Amen. Sauli akaingia, akawekewa mikono. Biblia inasema vikadondoka vitu kama magamba toka kwenye macho yake, Sauli akapata kuona. Matendo ya Mitume 9:18. Magamba ni nini? Umaskini ni gamba. Dhambi ni gamba. Dhiki, tabu, shida ni magamba. Kuna watu mmefunikwa na magamba. Leo ibada hii ni ibada ya kuondoa magamba yaliyofunika maisha yako, yaliyofunika maisha yako. Hayo magamba yaondoke. Mathayo 15:13, gamba. Kila pando lililopandikiziwa asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, hilo gamba lazima Mkristo ambaye ana mapando pando ya kimizimu lazima akatae magamba ya mizimu. Yapi kataa na wewe kataa. Yako mapando unayo kwenye ndoa, unayo kwenye maisha, hayajatoka kwa Mungu, leo yang'oe. Yeremia 1 mstari wa 10. Bwana sema, angalia nimekuweka wewe. Wapi? Tanzania, kwenye familia ile, kwenye ndoa ile, kwenye biashara ile, kazi yako ni kung'oa. Yako mambo usipoyang'oa wachawi watayapalilia. Leo simama kinyume na hayo mapando uliyopandikiziwa. Gamba lingine ni uchawi. Ezekieli 13 mstari wa kwanza hadi wa 20. Bwana anataja pale wanawake wachawi wanaoroga. Anasema ole wao wanawake wachawi washonao hirizi kwenye viuno vyao. Kuna watu wanaishi kwa hirizi, wanafanya biashara kwa hirizi, wanalala kwa hirizi, kila kitu chao ni hirizi. Bwana sema ole wao. Kwa nini anawaambia ole wao? Anasema mnaua watu wangu ambao wastahili kufa, mnawaua. Kuna watu hapa kiuchumi mmeuawa, kindoa mmeuawa, kielimu mmeuawa, kibiashara mmeuawa. Leo natangaza waliokuua tunawaua. Mungu anajua unarogwa wewe. Sijiendekeze. Kama Bwana anasema ole wao, wewe uweze ukawaambia heri yao. Kila aliyenyosha mkono kukutendea mabaya, leo Bwana yaweke juu yake na watu wake mara saba. Ole wao wanawake wachawi, ole wao wanaume wachawi wanaomiliki mji kwa hirizi, wanaomiliki biashara zetu kwa vigoda. Leo vibuyu vyao vitatapika. Ole wao. Wamekutia magamba uoni, wamekutia giza uoni, umezikwa ukiwa hai. Leo tunaiambia makaburi yaachie. Sema amina. Ezekieli 37:14. Bwana nasema ninakwenda kuyafunua makaburi yenu, nami nitawapandisha. Kuna watu waliozikwa kielimu, kuna watu waliozikwa kimaisha, kuna watu waliozikwa kimiaka yao. Hujaanza hata moja wewe, na una miaka 50, hata moja hujaanza ya maisha yako. Kwa nini? Kwa nini hujaanza? Ezekieli 16 Mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema asili yako ya kuzaliwa, ulipozaliwa kitovu chako kilichukuliwa, watu walichukua nafsi yako. Kuna mtu hapa tangu uzaliwe wewe unaongeaga na waliokufa tu. Wakati wenzako tunaongea na Mungu, wewe unaongea na waliokufa. Leo tunaiambia kaburi bye bye. Kaburi bye bye. Nasema iambie kaburi bye bye, punga mkono, acha uvivu wa kiroho. Punga mkono. Iambie kaburi bye bye. Wafu bye bye. Mizimu ya mababu bye bye. Tunapoenda mwezi mwingine hatuendi kwenye majeneza. Bwana anasema nitayafunua makaburi. Na jioni ya leo lazima makaburi ya Wapare, Wachaga, Wahaya, Wajaruo, wa kabila lako leo yafunuke utoke. Wengine wamekufa na funguo. Ndio maana unahangaika. Na walisha kuambia ukitaka ufanikiwe uje hapa Iringa kwenye hili kaburi la babu yako, uongee na babu atakupa hela. Isaya 22:22 Bwana anasema na ufunguo wako uko begani mwako. Nao utafungua, hapana atakayefunga. Nao utafunga, hapana atakayefungua. Hatuendi Iringa wala Kagera, tunaenda mbele za Bwana leo. Mama, baba, fungua malango yako. Ondoa magamba. Anania anawekewa mikono. Na weka mikono kwenye biashara yako. Weka mikono kwa watoto wako. Weka mikono kwa mke wako. Weka mkono kwa mme wako. Mama mmoja anamwambia nenda kaweke mkono kwa mume wako. Akamwambia, nianzie wapi? Nikamwambia hapo hapo anzia. Naanzia wapi kumwekea mikono? Nikamwambia kwani mikono inawekwaje? Si mnalala kitanda kimoja. Weka mkono. Si umeshauombea jamani? Tatizo wewe unamwekea mkono wako, hujamwekea mkono wa Mungu, ndio maana anacharuka. Ombea mikono yako alafu mwekee. Kweli mchungaji? Nikamwambia kweli. Kwa nini nimwambie yule mama? Alikuja analalamika, mume wangu mchungaji, mume wangu mchungaji, kawa kama dada. Kawa kama dada, hey. Kuweka mikono juu ya yule mama, kumbe jamaa mtaani huko alikuwa anapita, akachukua dada mmoja, nusu jini, nusu mtu, akalala naye. Tangu siku hiyo akawa dada kwa mke wake. Kila siku anakopita, anapita kwa yule nusu jini, nusu mtu, anakaa maeneo karibu na kazini kwake. Akifika kule baba, akifika nyumbani dada. Hey. Bwana asifiwe sana. Mama alipokuja analalamika, nikaweka mkono nikapata hiyo siri. Sasa huyo baba tunampataje? Nikamwambia mama, nyosha mikono. Akanyosha. Nikamwambia nakuombea mikono yako, nenda by power by force ukamwekea mikono. Naanzia wapi? Nikamwambia hapo hapo unapoanziaga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingine tunavikosa kwa sababu hatujiamini. Bwana kakupa funguo, wewe unalala na funguo kwenye kibukta. Kuna mambo kiomba yanatendeka. Bwana anahitaji imani, hahitaji shoka. Imani yako ni shoka tosha. Sema amina. Anania anamwambia huyu bwana, huyu muuaji siwezi kuweka mkono mimi, ataniua. Akamwambia nenda kile chombo kiteule. Mme wako unamuonaje? Mke wako unamuonaje? Ni chombo kiteule ama chinja chinja? Halo. Halo. Yule mama nikamuimarisha imani yake. Nikamwambia nenda kwa jina la Yesu. Nenda kaweke mikono kwa mme wako. Oh mchungaji, mimi nilikuwa naomba labda uje nyumbani kwetu utuombee. Nikamwambia siji na sina mpango wa kuja kwa nyumba yako. Ninakutuma wewe kama Anania, nenda kaweke mikono kwa Sauli. Mume wako amekuwa Sauli, ashikiki ndani ya nyumba, weka mikono. Akanyosha mikono, akaamini kiupande upande, lakini akaamini. Akaenda akafanya kama nilivyosema.
Akaombea mikono yake usiku ule ule, akaweka mikono anavyojua anavyoiwekaga yeye. Kumbe mikono ya siku hiyo sio mikono ile, imeshaombewa. Jamaa anaamka asubuhi, anambia mke wangu tuende kwenye ibada. Hujapiga makofi kwa sababu umwamini Mungu. Kuna watu mna mikono yenu hata muiamini, mnaamini mikono yangu tu. Leo ninataka na mikono yako ikafanye kazi kwenye biashara, ikafanye kazi kwenye ndoa, ikafanye kazi kwenye elimu. Mikono yako. Sikuwekei mikono uwe bwege. Wewe unanitegemea mimi. Mkono kisha uweka juu yako, na wewe mkono wako ukaweke juu ya mtu mwingine. Kaweke kwenye biashara, kaweke kwenye ndoa, utashangaa. Sio mnaleta watu eti waje kutoa uchawi kwenye nyumba. Uchawi gani wakati wenyewe wanakuja na uchawi? Yule mama nikamwombea. Ilikuwa Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Ijumaa ananipigia simu mama. Anapiga simu, mchungaji, mchungaji, Mungu ni mwema. Kaambia nini mama? Bwana ametenda. Dada akawa kaka. Nikamwambia haleluya, aendelee kuwa kaka, aendelee kuwa kaka. Nasema aendelee kuwa kaka, aendelee kuwa kaka. Makofi ya shangwe na vigeregere. Alirogwa tu. Wenzako wanafunga, we ufungui. Wenzako wanazika, we uziki. Wenzako wanafukia, we ufukii. Utalia. Chakula unachopakua hiki kiombee. Maji unayokunywa yaombee. Kasome Zaburi 23 mstari 25 26. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako. Kipi? Kutoka mbinguni. Si ubwabwa na pilau hilo hilo. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako. Maana yake kama mtu anaweza akafungwa kupitia chakula, na mtu anaweza akafunguliwa kupitia chakula vile vile. Ni wewe mwenyewe. Nataka mimi nipike pilau nigawe pilau la upako. Huo uchizi pia mwingine wa pili. Lakini kilipika pilau hapa nikasema ni la upako, kila mtu aje na chomba kamlishe mume wake, mtabeba. Kwani akili zimo nyingi tu hapa. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako. Naomba uangalie Kutoka 23 mstari wa 25, chakula, msosi, chips, mayai. We mwenzako unaweka mezani pale kwa mguu, wenzako wanaweka pale kwa maombi, wengine wanayalalia, wanaweka nyama huko ndani alafu ndo wanaikaanga. Fanya mchezo nini na wachawi? Anafika pale anafikia anakula maini, kara maini yaliyotoka kwenye makalio. Kwani asikae bwege hivi namna hii? Maraya akikaa na jamaa huko limekaa kibwegebwege kwa sababu limekula nyama kwenye makalio. Watu wanaroga, msifanye masiara nyinyi. Lakini maandiko yanasemaje? Bwana akibariki chakula chako. Sema amina rafiki. Wangapi kina mama mnapika hapa? Wewe mama upiki? Wangapi mnapika chakula? Barikia chakula chako, kiombee sali zima peke yako peke yako. Bingwa kusonga ugali, lakini ugali hauna maombi ndani. Jamaa akifika pale anaupiga teke, anaenda kula kwa malaya. Kaulize mama ntilie wale, wanajua wanachokifanyaga kwenye ntilie ntilie. Au elewi hiyo? Au elewi? Mnaelewa? Sio kila mama ntilie mzuri, wengine ndio wanawalisha watu mpaka maji ya maiti. Yana biashara yale. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako. Sema amina. Nitayabarikia maji yako ya kunywa. Sio maji wanaowagawia kanisani. Maji uliyochemsha yaweke kwenye jagi, yaombee. Mume wako anapokunywa mtaje jina, mke wako anapokunywa mtaje jina, watoto wako wanapokunywa wataje jina. Ombea sandarusi hilo. Lakini wewe maombi yako, Mungu naomba chakula hiki ukibariki, tupate nguvu za kutumikia vema. Vipi? Wapi tunatumika? Jamaa akimaliza kula anaingia mtaa wa pili.
Mwana akimaliza kula anashushia na bangi. Si umeomba atumike vema? Atumike wapi? Sara isiyokuwa na formula achana nayo. Narudia, sara isiyokuwa na formula achana nazo. Zile sara hazina formula, hazina directions. Chakula na kiagiza kifanye nini? Wakati huyu anasema akila ubwabwa huu awe bwege, anisikilize mimi. Huyu anaroga anasema mume wako awe bwege. Kanuizia kwenye chakula, kaweka manuizo. Wewe unaweka chakula, hausemi chochote juu ya mume wako, hausemi chochote juu ya mke wako. Kwani asirogwe? Anarogwa. Na hapa kuna watu mmepewa vyakula na marafiki zenu kazini huko, mkafanywa wajinga. Leo hivyo vyakula unavitapika kwa jina la Yesu. Wanaweza kutafuta sana wasikupate, wakakupata kwenye chakula. Watu wengi wamerogwa, watu wengi wamelishwa vitu vibaya, leo vinaondoka kwa jina la Yesu. Biblia inasema Anania akaweka mkono, vitu vikadondoka kama magamba. Na leo kilichofunika maisha yako kinakwenda kudondoka kwa jina la Yesu. Walifunika uchumi wako, na uona uchumi wa watu uliofunikwa. Una jina la kuwa hai, una jina la kuwa tajiri, lakini watu wabaya wamekaa kwenye malango yako ya fedha. Leo aliyekalia malango yako lazima ayaachie. Inua mikono yako juu, inua sadaka yako, inua mikono yako juu, inua sadaka. Bwana, uniinue maisha yangu. Bwana, uinue maisha ya kanisa hili. Bwana, utupeleke mwezi mwingine, mwezi wa 12. Wako waliotushusha, sisi leo tunapanda. Inua mikono yako, sema, ee Bwana Yesu, leo ninaomba unipandishe ngazi, unipandishe ngazi. Bwana, unitoe kwenye mikandamizo, mahali waliponitupa. Leo ninakataa kila gamba, gamba la uchawi, gamba la kiganga. Leo ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, nainua mikono na kuita, ee Yesu, naomba unisaidie, uniinue. Wako watu walioninyang'anya miliki yangu, uchumi wangu. Wewe gamba, gamba la uchawi, toka, toka. We kifuniko, kifuniko cha uganga, kifuniko cha uchawi kilichofunika maisha yangu, kilichofunika biashara yangu, leo napiga marango ya giza, marango ya uchawi, marango ya uganga yaliyofunga marango yangu. Achia sasa. Inua mikono yako, tulia. Baba, nakamata mamlaka ya kuzimu. Wako watu waliofunikwa wasimiliki chochote. Wako watu waliozikwa, imezikwa miliki yao, wamezikwa uchumi wao, wakawekewa magamba ya kipepo. Leo nakuapisha we jini maiti, itika.
Kuna mtu ametupiwa jini maiti. Huwezi kumiliki chochote. Wewe ni mtu uliyekufa lakini unaishi. Maisha yako yako makaburini. Bwana analipiga kaburi. Kaburi la babu, kaburi la bibi. Toka mtu mfu. Toka roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza. Wewe maiti na kuondoa. Mlimfisha huyu dada anaishi kama aliyekufa. Mlisema uchumi wake umesha kufa kwisha. Mnamiliki kila kitu chake. Mlifisha karama yake na vipawa. Mkasema huyu akiomba atatukimbia. Mlizika karama yake na kipawa chake ili akiingia kwenye ibada apumbazike na kulala. Toka uliyezikwa kikarama na kuita. Yuko mtu ulikuwa na kipawa kikubwa wamekizika na uamuru uchawi. Yuko mtu amezikwa. Ulikuwa na kipawa cha biashara, ulikuwa na karama kubwa kubwa, ulikuwa na roho ya maombi ndani, ukapigwa rohoni ili wakukamate mwilini. Katika jina la Yesu, yeye pepo aliyomo ndani apige kelele. Naongea na pepo anayekaa ndani mwa mtu. Naliona giza. Wewe uliyewekewa giza kwenye maisha yako na kuita umwachie huyu mama. Mlishikilia marango yake ya fedha. Wewe uchawi, piga kelele, upo. Naanza kuwatoa watu makaburini. Wewe uliyezikwa kimaombi, Bwana aliweka kipawa kikubwa, wachawi wakakuona wakakuroga. Walisema huyu ataomba bali atarara tu. Na umelazwa na shughulika kwanza na ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu, wewe uliyelazwa, toka, piga kelele. Yuko mwanamke muombaji, umefyekwa, umeondolewa kwenye leli ya kuomba. Uko kijana ulikuwa na karama dada, kipawa chako wamekizika. Inapiga aliyezikwa katika ulimwengu wa roho. Moto wa Bwana unatembea. Toka pepo kuzimu, toka lango la bahari, toka uliyezikwa. Walizika mikono yako, walizika miguu yako, walizika karama yako, walizika sura yako, wakasema huyo hataonekana kwa jina la Yesu. Toka ulikozikwa kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulikozikwa, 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 unatoka, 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 unatoka. Walikufanya kinyago, leo unapiga vinyago, kinyago cha bibi yako, kinyago cha mama yako, kinyago cha ndoa yako. Walikufanya kinyago, leo unapiga sasa. Inua mikono yako na kamata mizimu ulizikwa kwa bibi yako, ramba kairabo. Inua mikono yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hapo ulipokamatwa, hapo ulipokamatwa, napiga lango, lango la mizimu linaondoka kwako, Ondoka kwako. Walikukamata wachawi na waganga, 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 walikamata maisha yako, walikamata maisha yako, walikamata nafsi yako. Leo ninakamata, napiga sasa. Wewe uliyezikwa, nafunua makaburi, kaburi lao, kaburi lao linakuachia sasa, linakuachia sasa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, wewe uliyekamatwa, walizika nafsi yako, walizika miguu yako, walizika uzao wako. Leo ninaita Bwana wako. Watu waliwekewa magamba, wamekufunika mama. Leo napiga gamba lao, gamba la uchawi linaondoka kwako, linaondoka kwako, linaondoka kwako, linaondoka kwako, linaondoka kwako, linaondoka kwako. Yeye aliyerogwa, uchawi unaondoka. Piga kelele uchawi, piga kelele majini. Na kamata sasa, chini Subiane, chini Makata, chini Ansura, we Jabare, piga kelele sasa. Hapo ulipowekwa unatoka sasa. Walizika miguu yako, naita miguu yako, miguu ya biashara, miguu ya kazi yako, wakuachilie kwa jina la Yesu. Piga kelele sasa. Wewe ni lango, lango la mizimu, lango la majini, rakatakasaka riakatakaramaka. Inua mikono yako kila ulikozikwa na kuita sasa, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Mama alizikwa siku ile alipozaliwa, damu ya mwana kondoo alitupa kwenye shimo. Leo ninapiga shimo, shimo la babu zako, shimo la bibi yako. Walisema huyo dada ni wa kuhangaika. Leo naondoa roho ya mahangaiko, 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 roho ya mahangaiko inaondoka, inaondoka. Kanisa, inua mikono. Yuko binti wamekuhangaisha kila mwezi, hakuna unachomiliki, wamekamata njia zako za uchumi. Leo nawapiga, anza kuachia, anza kuachia, anza kuachia. Fedha yake iachiwe, fedha yake iachiwe, wacha kimbie, fedha yake iachiwe kwa damu ya mwanakondoo, mali yake iachiwe kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka lango la bahari, pasuka lango la mizimu, pasuka lango la mizimu. Walikamata njia yako, walikamata fedha yako, walikamata mali yako, walikamata uchumi wako. Leo Bwana nakamata malango, nafunga mbweha waliotura mizabibu. Leo ninakamata shoto kulia kwa moto. Inua mikono yako, ramba sakaba riakatakaraba, jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai, mwana Mungu aliye hai. Wewe uliyezikwa, walikutupia uchawi kwenye mikono yako, hiyo mikono yako leo naifungua kwa jina la Yesu. Kila pando, pando la uchawi linaondoka leo, pando la uganga linaondoka leo, pando la mizimu linaondoka leo. Yoko mama, walifungwa njia panda, walifunga miguu yako, wakasema kila mwezi hawe ni mtu wa tabu, hawe ni mtu wa mateso. Hayo mateso yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, nami napiga wadomo, tembea. Alizikwa huyo dada, alizikwa kwa jina la Yesu. Wewe uliyezikwa unatoka, unatoka kwenye lango, kwenye lango, lango la bahari, lango la mizimu, lango la majini, lango la kipepo. Walizika maisha yako, kimbia mama, beba watu, sije mbeba watu kwa damu ya mwanakondoo. Tunakamata malango yakatakasaka. Inua mikono yako, ninawaona kufa na ufe. Inua mikono yako, napiga lango la bahari, napiga lango la mizimu, napiga lango la majini. Inua mikono yako, walizika falme, tembea kwa jina la Yesu. Uko ulikozikwa unatoka, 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 unatoka. Umekaa kwenye lango, umekaa kwenye lango, umekaa kwenye lango, lango la biashara, lango la kazi, kwa jina la Yesu. Hilo lango lako linaachiliwa, linaachiliwa, linasafiri na kwenda kijijini kwenu. Walikukamata pale Kilimanjaro, napiga masare, napiga makaburi yao. Inua mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo ninakamata lango, lango la mizimu. Ondoka mizimu. Uliyekamata huyo dada, walimvuruga, walisema familia hii hawatasoma, elimu yako wameizika. Naita elimu, elimu ya watoto, elimu ya watoto, elimu yako dada, elimu yako mama, elimu yako kijana, unasoma visivyosomeka, walisha kufunga. Naona mkijana unaye feriferi kwenye masomo yako, walikuwekea giza, walisema huyo hatapanda ngazi, nami napambana. Waliozikwa wasipande ngazi, Wamekamata biashara yako, wamekamata fedha yako. Mami nawaona yuko mtu umenyang'anywa fedha kwenye mikono yako, kwa jina la Yesu napiga hao waliokunyang'anya, nakamata hao wanaokutesa kwa jina la Yesu. Wakuachilie, wakuachilie lango la bahari, wakuachilie lango la mizimu, wakuachilie kwa jina la Yesu, wakuachilie waliokutesa, wakuachilie kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, tunapiga lango, tunapiga lango, rapiga lango. Inua mikono, ulilogwa hapo uliporogwa, nashuka chini ya bahari, namuona dada aliyetupwa kwenye maji, aliyetupwa kwenye mito, mito mikubwa, kwenye milima mikubwa, waliazika maisha yako. Leo ninakutoa, leo ninakutoa. Napiga mizimu ya wae wafipa, inapigwa sasa. Kila mmoja inua mikono, mwambie Bwana Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninakatilia mbali kila mlango wa adui, kila mlango wa uchawi. Anza karabaka, inua mikono yako, napiga magamba, napiga uchawi. Kila mmoja sasa, kataa uchawi waliotupa kwako, kataa uchawi unaokutesa, anza kukataa. Wako watu waliroga, waliroga nafsi yako, waliroga mwili wako, yakataka sairabo, anza kukataa, kemea kwa jina la Yesu, kataa vifungo, kataa uchawi wao, yakataka saira ondorabakairabo. Una mateso kwenye mwili, walikuwekea magonjwa, yakatae magonjwa, roho ya ukaufu, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuvurugika, roho ya umasikini, roho ya kutokuolewa, roho ya kutokuzaa, roho ya kutokuendelea, inaondoka kwako, inaondoka kwako. Inua mikono yako, ambie Bwana Yesu, ninainua mikono, natupa magamba, gamba la uchawi linaondoka kwako, gamba la irizi linaondoka kwako. Walivuruga akili yako wale waganga. Namuona dada ameolewa na jini, wewe jini maaba unapigwa sasa. Topa hiyo ndoa, topa wa uchawi, topa wa uchawi. Walijiapiza, walisema hautavuka. Leo ninakamata lango la bahari. Walikunyang'anya, walikunyang'anya hiyo miliki yako. Anza kuomba, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana. Omba kwa bidii kwa jina la Yesu. Mateso ya mwenye haki leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo yanaondoka. Inua mikono yako na kamata marango, lango la uchumi, kamata uchumi wako, ita fedha yako, ita utajiri wako, nami nakupandisha ngazi, ngazi ya utajiri. Omba kanisa kwa jina la Yesu. Ulinyang'anywa mali, ita mali zako. Ulinyang'anywa fedha, ita fedha yako. Ulinyang'anywa heshima, ita heshima yako. Ulinyang'anywa kibali, unasota kwenye maandaki, unatosa, unasota kwenye makaburi. Piga hizo kaburi zao, piga wa uganga wao. Yakatakasaira Baba, tunaharibu kila mtu, anza kuharibu kila mtu, anza kuharibu, anza kuharibu dada, anza kuharibu mama. Inua mikono yako, orabakairabo. Kila mmoja simama, simama kwa miguu yako, anza ukemea, kemea kila uharibifu, kemea kila uharibifu, tupa nje uharibifu, anza kutupa, anza kutupa, anza kutupa. Wewe uliyetupwa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa. Omba kwa imani, tunapiga sasa lango la bahari, lango la mizimu linapigwa sasa. Anza kukemea, yatupe nje sasa hayo waliyokutupia, hayo waliyokutupia leo yanaondoka. Simama kwa miguu yako, huu ni wakati wako wa kufunguliwa leo, wa kufunguliwa leo. Bwana anakwenda kuinua, Bwana anakwenda kuinua, Bwana anakwenda kuinua. Inua mikono yako, huu ni wakati wako wa kufunguliwa. Mabaya yanaondoka. Ulilishwa vyakula, vyakula vya wafu, tupa nje sasa kila miliki yao, tupa nje sasa kila uganga wao, tupa nje sasa kila uchawi wao, kila uchawi wao unaondoka, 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 unaondoka. Inua mikono yako, riandarabaserebo, riandarabakarabo, ondarabaserebo, riakatakarabaira. Sogea mbele madhabahuni, kaa kwenye mstari mmoja mmoja, kwenye madhabahu ya Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana. Kila mtu akae kwenye mstari kwa jina la Yesu, kwa mstari mmoja mmoja, kwa mstari mmoja mmoja. Inua mikono yako kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kaa kwenye mstari, inua mikono yako, kila mtu asiembele. Ninajua ninachokifanya, ninajua ninachokisema. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Watu wasikae Kwenye mistari, kaa kwenye mistari, kemea na uharibu, tupa chini roho ya uharibifu, tupa, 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 tupa. Waliokamata mzizi wanapigwa. Nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe. Inua mikono yako, omba mama, inua mikono yako, kanisa omba, omba, kemea, kataa hali yako, kataa mabaya, kataa mizimu, piga sasa, piga kwa moto. Oraba kairabo, yandaraba kairabo, ondaraba kairabo, anaraba kairabo, ondaraba kairabo, anaraba kairabo. Tunakamata marango, rango la Desemba, tunakamata rango, kamata rango lako, kamata rango lako, kamata rango lako. Kanisa omba, huu ni wakati wa kukamata kila lango, kila lango kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, orabasaka ondaraba kairabo, piga marango yao, piga marango yao. Nataka ukemee, kemea kwa jina Yesu, tupa chini. Hii ni madhabahu, madhabahu ya Bwana, tumesogea kwake, mwamba wa ajabu, mwamba mwenye nguvu. Tunakemea Bwana kila uharibifu unaondoka, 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 unaondoka. Mwambie Bwana Yesu, nimesimama madhabahuni, ninakuita Baba. Mizimu inaondoka, uchawi unaondoka, toka uchawi, toka uganga. Aliyezikwa leo namuita, aliyezikwa leo namfufua, aliyezikwa. Riandarabakairabo, riandarabakairabo, ondarabakairabo, riakatakasairabo, riandarabakairabo, indarabakairabo, riandarabasika, rambatakarabaira, ondarabakairabo. Kwa jina la Yesu, kanisa omba, watoto omba, omba mama, fungua marango yako. Hii ni Desemba, kamata marango. Umeteseka sana, omba jioni ya leo, ndio maana tuko hapa. Omba jioni ya leo, ndio maana tuko hapa. Mwambie Bwana, tondarabakairabo, randarabaka, ondarabakairabo. Uchawi unaondoka, topa nje uchawi, topa nje uchawi, topa nje mizimu, topa nje majini. Yanaondoka mapepo, yanaondoka majini, yale waliokutupia leo yanaondoka, leo yanaondoka. Inua mikono yako kwa jina la Yesu, topa chini, topa uganga wao, topa hirizi zao. Minyororo inakatika, minyororo inakatika, tunapigwa. Pambana, pambana kanisa, ita Bwana mabwana, ita mfalme wa falme, yeye aponyaye Bwana, yeye ainuaye Bwana, yuko mahali hapa Bwana. Walikushika dada, dada omba, kaka omba, huu ni wakati wako, hakuna atakaye kuombea. Kamata marango yako, mwambie Bwana Yesu, leo niko hapa. Inua ndoa yako, inua maisha yako. Wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa. Piga wanaokukura, piga wanaokukura, wanaokula maisha yako, anza kuwapiga, wanapigwa leo kwa jina la Yesu. Piga sasa, ora makaira, ondarabakaira. Kila mtu aombe, omba mama, omba dada, kamata marango, kamata marango, kamata marango, rango lako leo likamate. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, kamata rango lako kwa jina la Yesu. Walikutesa, kila mateso yanaondoka, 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 kila mateso yanaondoka. Ora makaira, indarabakaira, ondarabakaira. Walikuonea, walikunyang'anya mali, kamata mali zako, kamata fedha yako, kamata fedha yako, kamata mali yako. Ulichonyang'anywa leo kinarejea. Yakatakaraba, okarabariandaraba. Hali ya kufa kufa inaondoka kwako, hali ya kupooza inaondoka kwako, hali ya magonjwa inaondoka kwako, hali ya kufa kufa Bwana iondoe. Yakasaka yandarabakaira, indarabakaira. Nataka uombe, Bwana ameniambia tuombe. Omba mama, omba dada, yakatakasa, yakatakasa, piga kelele leo, ngome zinaanguka, ngome zinadondoka, wachawi wanaanguka, kuzimu inaanguka. Hapo ulipofungwa leo naondoka, leo naondoka, leo naondoka, leo naondoka. Mwinulie Bwana mikono, mwambie Bwana, niko hapa leo, niko hapa Jehova, niko hapa mwenye nguvu, niko hapa Elishadai, niko hapa Tisekeno. Yakatakaraba, ondaraba kairaba, yandaraba sairaba. Inyororo yao inakatwa leo, inakatwa leo, inakatwa leo, inakatwa leo. Fungua malango yako, fungua malango yako, fungua malango yako, fungua malango yako. Lango lako mama linafunguliwa leo. Yakasaka, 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 yakasaka. Hilo lango lako, hilo lango lako linafunguliwa, linafunguliwa kwa jina la Yesu. Indarabaka, walikuzika, kataa kuzikwa, kataa Kuzikwa, kataa kuzikwa. Omba kwa imani, mwambie Bwana Yesu, wako watu wabaya na pambana nao, pambana na wachawi, wanyang'anye fedha, wanyang'anye uchumi wako dada, walikuteka, walikuteka nyara, walikuteka nyara. Leo tunawateka nyara wale waliokuteka, pambana nao sasa. Omba kwa imani, hii ni vita, hii ni vita kwa jina la Yesu. Omba kwa imani, walikunyang'anya mali, walikunyang'anya fedha, pambana sasa kwenye ulimwengu wa roho.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.